Mtandao nini, hata wengine wanakutag.
Mnajua artist anaitwa Moji Shortbabaa?
Eh.
Unamtambua?
Jamaa anamtambua.
Ah, mnasemaje kuhusu music yake? Nicky Big Fish hapa, Celebrity Ambush, na leo niko na Moji Shortbabaa.
Yeah, ni Short Baba.
Unasemaje mzito?
Mimi niko fiti bro.
Eh.
Nashukuru.
Yeah.
Kwa hapo nataka kuambush watu kadhaa tusikie vile wanasema. Nataka kusikia maruma zile ziko huku kwa street wanasema nini hizo story wamepika pika.
Kweli kweli.
Yeah.
Ushaipata ma critics wako pale ni nini?
Eh, shapata unaonaga kwa mtandao nini hata wengine wanakutag.
Wanaweka post na wewe uko hapo ndani.
Wanakutag pale kwenye IG Ama best yako anakwambia ilikuwa place fulani na watu walikuwa wanasema kitu kingine funny sana, unaambiwa una kunakosa kuamini.
Okay, ni kitu gani ushaisikia ile serious sana ile mpaka ukacheka tu wewe mwenyewe ukaona yenyewe nayo imekuwa too much?
I think the funniest thing nishaisikia ni I think kuna mabo wangu fulani walikuwa mahali kwa bash, alafu boy fulani amechukua fursa ile sana piga story, sasa ndio storyteller anaambia vile Moji Shortbabaa ni Illuminati.
Walai.
Au sijui nini, au sijui nilifanya nini, au sijui nilifanya nini, sacrifice gani. Oh, so boy wangu wa mtaani wako hapo wanashindwa, Moji Ule mmoja tunaishi naye pale ghetto pale tunakaa naye hapo.
Moji mmoja.
Ilikuwa kitambo, ananiambia mazee huyu jamaa alikuwa very convinced hata waseni huyu Moji ni Illuminati yani. Sijui alikuwa ameona wapi hizo vitu, alikuwa amesoma gazeti gani.
Na wasa wakaingia mpaka box.
Sasa kuingia box, but unajua story kama hizo watu wanasikiza, wanataka kusikiza.
Kweli,
So I think hiyo is kwa one of the funniest things. Nimesikia mob lakini hiyo ilikuwa funny.
So kwa hii prog yetu Kibonge hapa tunakupatia nafasi ukutane nao watu wanapiga hizo marumas. Wa face, uko tayari?
Mimi niko tayari kuona, acha nisikie. Acha nisikie nini.
Hope haitakuwa pale uchangamuke urushe mkono.
Oh, kidogo kidogo nichangamuke na mzee nirushe mkono, nifungue mkono.
Ufungue mkono man.
Acha tuone.
Bado na venye itakuwa.
Azi.
Let's see how it goes. Ah, vipi wazito?
Poa poa.
Yeah.
Niko salama sana.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Sagini.
Sagini.
Aka Moso.
Wewe.
Yeah.
Aka nyingine?
Aka nyingine Masi.
Masi.
Eh.
Jina ya wife nini? Eh? Oh. Masigara pale ni nini?
Mimi naitwa Kato.
Yeah.
Wewe Katis yani.
AKA?
Kato ama Katis na malizia hapo hivyo.
Na pia Kame.
Ah, kuna hizo zingine. Hiyo ya chana hizo anachocha.
Ama Mave.
Ah, wewe. Mave ana kama Mave zizi.
Mave. Ah, sawa sawa. Mnajua artist anaitwa Moji Shortbabaa?
Eh.
Unamtambua?
Huyo jamaa anamtambua.
Ah, mnasemaje kuhusu music yake?
I know they used to be together, but after some time they broke up.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Iko poa.
Iko poa? Wewe unapenda gani specific?
Ila Vimbada.
Vimbada, vimbada, vimbada. Ah, siko poa kwa kudance vile.
Eh, sawa sawa.
Ah, hiyo ngoma hiyo ni nice.
Inakuwa imekuwezea mbaya.
Mbaya.
Music yake ilikuwa poa, but actually as youth we miss it actually. It used to inspire us, but now we miss it.
So unaweza muadvise aje given a chance? Unaweza muadvise aje?
Work for God and aim to work for God. That is what we were brought to do.
Sitambui, lakini nasikia kwa mablog ati story ya Moji alijaribu kukatia demo wa Didi, story ka hizo.
Moji alijaribu
kukatia demo wa Didi.
Demo wa Didi.
Eh.
So ndio create hiyo shit hiyo. Ulisikia hiyo story?
Nilisikia lakini nilisikia kwa beshte yangu fulani.
Anasemaje?
Alisema au ma gospel artist manze. Wa chill manze. Kama ni juu ni mabeshte, sera kukatia mademu ya beshte yako, si poa manze.
Wenye, beshte yako,
Maybe material thing, just greed for money and greed for fame. That is what I would think.
So ukapatiwa chance ya kumadvise mwambie ndio huyu Moji hapa, what can you tell him?
Ningemwambia money does not last and money can never buy anything. First of all, the kingdom of God, it can't buy.
Nimesikia ni juu walikuwa wame juu story ya nyumba.
Story ya nyumba?
Lakini sasa sijui ilienda aje Juu apparently mmoja walikuwa wachange wabai nyumba pamoja.
Story ya nyumba ilikuwaje?
Alafu
Walikuwa wachange wabai nyumba pamoja.
Mmoja akadecide kuenda.
Na venye unaona nani ndio anaweza kuwa alihepa na hiyo do?
Kusema kweli mimi siwezi sema sasa hivi.
Ukiangalia tu unaona nani anataka.
Hata mimi siwezi tell.
As in I take to gospel to another level, as you stay in the same place.
But otherwise?
Otherwise napenda music yake, ako tu sawa.
Ako sawa.
Hata mimi ako tu sawa. Ago higher na asi ile kupotea kwa gospel akwetu.
Asipotea, ako sawa.
Ako sawa.
So mkipatiwa nafasi na yeye mnaweza mwambia hivyo. Ndio huyo hapa.
Oh God.
Sasa. Nasikia advice kweli kweli.
Wewe.
Hebu endeleeni.
Hebu endelea tu. What are you saying?
Kwanza wewe ulikuwa unasema nini?
Oh God, I'm out of words.
Actually, we are shocked.
Eh.
We are shocked.
Ah, siogope, unaniambia tu, hebu rudieni. Niambieni advice sasa.
By the way, we love your music.
Unapenda?
Yeah. Yeah, we dance.
Especially gani?
We dance to your tunes. Kere, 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 kere. See what,
We ni gospel artist, so we ni ka una influence other people, we ndio una spread the word, una preach the word.
Yes.
So kenye utafanya ndio imagery ya venye makristo wase wakristo wanafanya.
I'd have the same reason. Like, don't be overshadowed by what is happening in the world. Like, unaona hizi matamaa ndogo ndogo, greed for money, greed for fame, like hizo ni vitu zitapass generally, but when we are all in the same spirit of God, hizi vitu hazita happen. So kenye ninge advise to like stick to worshiping God in spirit. Like.
Muziki yake kama Shortbabaa kanajua chenye kanadu, nika creative mbaya.
Ati kanajua? Mbona unasema kana?
Nika short man.
Nika short man.
Kanajua kitu kanadu.
Nikautile.
Cheki.
Wewe unaharibu.
Mko mavitu nini?
Hapana.
Haya.
Mimi naweza mchapia John na MCs mtaani, mbigi. Naweza jitolea tu nimpatie hadi OCs.
Kumtambua tu ile kumtambua.
Yani, Si chocha.
Na si chocha. Ah, ndio huyo hapa. Ndio hii sasa si hapa. Unasemaje?
Ala sogea hata kwa hapa. Wewe unaniambia.
Ah, ndio huyu, msikize.
Ai ai ai. Wazee mzee yeye unaniinspire mbaya. Gospel artist, si ndio?
Ndio huyo hapa, mnaweza advice. Ati ulisikia story gani?
Hadi nyumba gani?
Oh, amenicheza.
Ati
Ati yao.
Hao gani? Mimi sijasikia story by the way.
Ilikuwa wapi hao?
Ilikuwa wapi? Kitengela. Ilikuwa wapi?
Kulikuwa na access to road and water and amenities. Ilikuwa kando ya barabara.
Unajua story huu.
Story badilika.
Uvuma.
Ulisikia wapi? Ulikuwa kwa salon ama ulisikia wapi?
Mi niliona tu net tu mambo ikipita, so Nikasoma nikasema
Ukasoma. Wewe ni nani? Huna makosa yote.
Kweli kweli. Wewe unaweza muadvise aje?
Mimi na advice. Time walikuwa wanaform hiyo group, so walikuwa wawili. Walikuwa mabro, as in walikuwa strong in the word. Sasa hakuna venye dem anaweza kuja karibu hivyo.
Hebu mwambie ndio hapo.
Alichukua demu ya nani?
Alichukua demu ya nani?
Alirusha nani demu? Aya.
So unaweza advise aje Moji ukapatiwa nafasi ndio huyo hapa?
Moji tu aendelee tu na vile anafanya. Kwanza nimecheki kwa hizi zile mavida zake za YouTube, hizi side hustle yake ingine next. Hiyo manzi aendelee tu nayo.
Zimetii mbaya.
Aya, apige tu pressure kiasi tu.
Na hiyo ngoma yake mpya hiyo, umesikia?
Ya fresh, Moji kikam kwa ngoma tu.
Fresh mbaya sana. Watu wachane na.
Anakuwa ameua.
Ameua, si ndio maana ni songwriter na ni artist.
Kweli kweli. Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa.
Kwa manywele. Ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu.